Ingine imeletwa na Gachagua, ndugu ya nani?
Hata kwa mstari Nakasiasa
Ndugu ya PASTOR KANYARI.
Sahii anaitwa Farao.
Anaitwa Farao sahi. Ako na Owuor kwa level moja. Na mwingine hapa anaitwa Wetangula. Huyu spika wa nini?
macho macho ine.
Huyo pia ni Yesu wa Tongaren. Wa Yesu watatu wamekutana. Hii shida yote ni yao. Hao watu waliomba mpaka dola ikasuka.
Umesahau Mudavadi.
Oh, na Mudavadi.
Mudavadi mtu mkubwa.
Hii shida yote ililetwa na hao watu wanne. Sahii Eric Omondi, unajua siasa ya Kenya ni ukabila. Alafu Eric Omondi anabeba chakula, anapelekea watu wa Mai Mahiu wenye mvua imeua. Na sisi hapa Jacaranda tunaongelesha microphone na wa Eric Omondi hawezi tusaidia. Alafu mtu anasema ati Eric Omondi ati anaweza kuwa governor, anaweza kuwa mbunge wa nini? Wa Lang'ata. My friend, Kenya hatutaki TikTok.
Akifanya nini? Aende
Ameunda board.
Kenya tunataka watu, siasa ya Kenya tunataka watu wabaya.
apigwe tear gas kwanza. Akishapigwa tear gas,
Siasa ya Kenya inataka watu wabaya. Eric Omondi anagawa chakula wenye wameumia. Ati anatafuta nao kura. Kenya tunataka watu wabaya. William Samoei Ruto sasa hii flood inaua watu, anatutangazia, anatuletea gari yenye haina engine. Na Wakenya wanampenda. Gachagua anagawa mchele yenye imeharibika huko. Anagawa mattress inji.
zile zilikuwa kwa store.
Anagawa mattress inji moja moja na mwenye
Si unajua hata bibi ya Ruto alikuwa kwa store.
na saa hiyo bana wewe. Huyu Gachagua mwenye anagawa mattress, tunaona kamera inashika huyo mtu, maji inamfikia hapa. Hii mattress inji moja anaenda kulala nayo juu ya miti. Ukitaka kujua hii Kenya ni ya majokas. Hii mattress anaenda kulala nayo juu ya miti.
Wanafanya Kenya biashara.
Hapa Kenya kila mtu amechanganyikiwa, mtu ajue afuate wapi.
Biashara.
Umejua mtu kama Kikuyu ndio walikuwa wamebeba ekonomi ya Kenya. Sasa hii economy ilienda, biashara ya Wakikuyu iliisha. Sasa hii Wakikuyu wamebaki na biashara mbili. Wakongo wamekuja Kenya wamechukua biashara ya Wakenya yote.
Mimi naona mpaka wanauza mpaka dania
Unapata hapa Kenya sasa hii Mkongo zile hawking zenye Wakikuyu walikuwa wanafanya, Mkongo ndiye anafanya. Na Mkongo mwenye amesoma kabisa anafanya massage. Huyu ndio Mkongo mwenye amesoma. Mimi sijawahi kutana na Mkongo mwenye anafanya kazi ofisi.
ama kinyosi.
Na Mkongo ni mjanja sasa kuliko bwana we.
Ama kinyosi.
Wakongo sasa ni wajanja kuliko Wakikuyu kwa biashara. Umejua Mkongo anauza chakula, anauza kahawa na mandazi. Yenye hata kibaki anaweza pelekea watoto waambie leo sijauza, kuleni hii mlale. Kikuyu anauza dawa ya mende, dawa ya panya. Hiyo hata ikibaki utapelekea mtoto, unataka kuua mtoto.
Ati dawa ya mende kunguna viroboto.
Unapata sahi
Ya mende ati kunguna viroboto.
Kikuyu ameongea mpaka amechoka. Sahi Kikuyu amerekoda huja. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa.
Wamekuwa mpaka mapasta.
Hiyo ndio kazi ya Kikuyu.
Wamekuwa mpaka na hoja ya kuokoa watu.
Wakisii wewe. Wakisii naye hakuna mwenye amesoma Kenya. Mwenye amesoma peke yake amefika class 7 ni Machogu na amepewa kazi ya kusimamia walimu. Kazi ya Wakisii ni ya kuchonga miwa ya karanda. Aya, Wakamba.
Kwanza
Wakamba naye walishajigawa kitambo. Wakamba wote ni wasanii. Bora tu najua kusalimiana, wewe ni msanii.
Akisi
hata ukimuuliza jina kwa nyumba,
Mkamba umejua, Mkamba anaimba dakika moja. Hizo dakika zingine ni Ken Mwende, Salamu, akiwa pale Mlolongo. Hiyo ndio kazi ya Wakamba. Kwa hivyo wewe kama wewe ni Mkamba, uko na talent, wachana na siasa. Mkamba ako na talent ya muziki, wewe ni msanii.
naenda solere kwa Wahindi, naenda solere kwa Wahindi.
Wewe bora tu umejua kusalimiana. Bana nani? Bora tu ujue kusalimiana, we ni msanii kwa Wakamba.
msanii.
Bora tu ujue kusema Ken Mtuko salamu na utaje Mlolongo.
Watindata, watindata, watindata,
Wewe kama ni Mkamba, kama wewe ni mwanamuziki na hujataja Mlolongo, wewe ni null and void.
wajira na muthokoi
Lazima utaje Mlolongo na utaje bezi ya jaba yenye unajua. Wewe ni msanii. Ukikuja kwa Wajaluo, Wajaluo wanapiga suti hata mwenye hana pesa, anatoka asubuhi anaenda tao hata kama hana kazi. Saa hiyo nyumba yake ameacha kama fulani inavuruta kibira. Ameenda tao akikosa kazi anaingia Jeevanjee, anaanza kuongelesha microphone kama mimi. Kwa hivyo Kenya watu walishajigawa sisi wote. Eric Omondi Waluya naye Wakongo wamewanyang'anya kazi.
muloe kuku, akiona muue kuku.
Bana we. Nikupe uongee. Wacha nimalize. Waluya sasa ni wajinga Kenya mwisho. Kwa sababu kitambo Waluya ndio walikuwa soja Kenya.
Sasa hii Wakongo wamekuja Mkongo ni mjanja. Mkongo ni soja mchana, ikifika usiku saa ya denja anawachia Mluya.
Siku wanene.
Mluya kufe na ulimwengu.
Siku.
Kwa hivyo Wakongo ni wajanja. Mluya anachukua kazi ya usoja usiku, mchana ni Mkongo. Kwa hivyo Wakongo ni wajanja kuliko Waluya.
Masai.
Mara ingine mambo ingine.
Masai roza dawa.
Wewe ngoja sana, nataka kuongea mambo ya serious. Mambo ya AU ya Raila Amolo Odinga.
Munpin.
Terengenye.
Sibuor.
Chumbi nyiri.
Joey. Kidi kiburi.
Mon gombo kofe.
Kidi kiburi.
Terengenye murga kinyi makufal wanyini.
Ondieko wang'e toyo. Mano wuon piny.
Dedi, dedi.
Huyo ndo nataka kuongelea maneno yake.
Wuon piny.
Umejua mimi nikianza kuongelea mambo ya Raila, nasikianga juogi ile ya Got Kanganyi, ile inafanyanga hiyo ndio nasikianga.
Hata imeingia.
Na ndio tunapenda Raila. Umejua Raila tukienda naye maandamano, wewe.
Agwambo. Agwambo.
Raila